Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona leo kuna clip ambayo inamuonyesha mwanadada Zuchu akiwa anaimba ngoma ya Diamond Platnumz, na video hii nimejikita zaidi kwa Zuchu pamoja na Diamond, na hapa tutaangalia sababu za msingi ambazo zimemfanya mpaka Zuchu kufanya hivi. Cha kwanza, amefanya hivi ili kuweza kuonyesha watu kwamba ni mtu ambaye amezama kweli kweli kwenye mahuba zito la mapenzi, kwa sababu tunaona yeye kama Zuchu amefanya hivyo kwa ajili tu ya kuweza kukuza jambo ambalo hata Aristotle aliamua kukataa. Na tunaona watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hii ni kiki. Watu wa karibu na Diamond wanafanya interview wanasema kwamba hiyo ni kiki na wanaji upgrade na vitu kama hivyo, lakini yeye Zuchu anazidi kuwafanya watu wawe njia panda ambao wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond. Lakini uzuri tunaona mwaka mpya. Mwaka mpya ni kuwekea hapa video nikisema kwamba kuna zawadi ambayo Zuchu ambayo aliweza kumwekea Diamond. Nashukuru Mungu watu walikuja kuview kweli kweli na kufahamu. Aliandika Happy New Year my love, akimtumia zawadi mpenzi wake. Ilikuwa kama ni keki hivi ambayo alikia nakshi kama zote. Lakini sasa tunajuzwa kwamba leo hii na yeye mwenyewe pia ameweza kuonyesha kwamba naye pia yumo, na tunaona kila anachokifanya sasa hivi watu wanaanza kufuatilia kwa makini na kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tunaambiwa kwamba ameimba nyimbo ya Diamond, na kweli hata Team Tanasha na yenyewe pia wameona jinsi ambavyo alikuwa anaimba na wameweza kutoa maoni yao, lakini pia tunaona hata Team Zari na wenyewe pia waliweza kutoa maoni yao. Lakini sasa tunaona aliimba kwenye upande wa Diamond Platnumz, na aliweza kuimba vizuri kabisa, na inaonekana kabisa kwamba ame fall in love kweli kweli, yani ameweza kuzama kweli kweli kwenye huba zito la mapenzi yeye pamoja na Diamond. Sasa tunaambiwa kwamba hii ni inawezekana kabisa kwamba anajaribu kuprove watu wrong ambao wanakataa kwamba yeye na Diamond hawapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini sasa tunaona yeye mwenyewe pia ameonyesha kabisa kwamba anataka kuonyesha kwamba yeye ndio wife to be wa Diamond Platnumz. Lakini sasa wengine wanapinga kwa sababu wanaona kwamba hii kitu haiwezekani hata kidogo. Yaani bado hawaamini kwamba kweli Diamond ni mpenzi wa Zuchu. Na wengi wanasema kwamba Diamond aliwahi kusema kabisa kwamba hawezi kudate na mwanamuziki wa Tanzania, au sio bwana? Na inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe anakubali zaidi wanawake kutokea nje ya nchi na wala sio wazaliwa wa Tanzania. Lakini tunaona Misa yupo na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe aliweza kumtoa out Zuchu, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ameonekana ni kama anajaribu kujiweka karibu na Zuchu, kwa sababu tunaona baada ya kuonekana kwamba Tanasha yupo pamoja na Omah Lay. Wengine wanasema hivyo kwamba hiyo ndio inawezekana ikawa ni sababu ya Diamond kuweza kuonekana kabisa kwamba yupo na Zuchu. Sasa ukienda kwenye peji ya Team Zari, waliweza kuweka video hii, na kama ilivyo kawaida walionyesha ni jinsi gani ambavyo Zuchu alikuwa anaimba, na tunaona wenyewe walitupa dongo hili kwa Tanasha wakisema kwamba Tanasha anavyoona hivi anaumia roho, au sio? Na waliposti jana wakisema kwamba basi hapa Tanasha anaumia sana, au sio? Na tunaona maoni yalikuwa kama yafuatavyo, ningependa nikusomee. Mmoja anasema kwamba basi mwenzenu vinaniuzi hivi, yani wakiwa kweli wapenzi inaleta hasira, yani anaumia sana kuona kwamba Zuchu pamoja na Diamond wapo katika mahusiano. Mwingine akaandika kiki tu ila ndio hivyo, ana nyota ya bundi na yeye, kwamba ni kiki lakini pia yeye hana nyota, hana nyota kama Zari, kwa hiyo atulie. Mwingine akaandika kwamba Diamond yani mpaka leo bado hajapata wa kumzidi Zari. Niamini kwa nyota, uzuri, akili, lakini bado hawajamfikia Zari. Kwa hiyo bado wanasema kwamba Diamond hajapata mwanamke ambaye ameweza kumzidi Zari. Mwingine anasema kwamba na hata kuja kumpata kamwe ataishia kwa hao hao wadangaji na nyota zao za bundi, kwamba hawezi kuja kumpata Zari kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye anajielewa na ni mwanamke mwenye nyota kubwa kwelikweli. Mwingine akaandika kwamba swala la kutengeneza kiki wamwache Zari, yule ndio anayaweza mambo hayo, kwa hawa wengine wajifunze. Yani kwamba kuhusiana na mambo ya kiki wamwachie Zari kwa sababu hawa wanajifunza tu, wanajifunza tu kuweza kutafuta attention kwa watu, lakini kuhusiana na mambo ya kiki wamwachie Zari. Mwingine anasema kwamba Zari alisemaga hata Diamond awe mara 10 mama atabaki kuwa mmoja, au sio? Na haya ndio tunayoyaona kwamba hawezi kufanya chochote Diamond, hata akiwa mara 10 basi Zari ndiye mwenyewe. Mwingine sema very true, hakuna wa kukompea na Iron Lady aka Zari, au sio? Kwa hamna wa kufananishwa na Zari, yeye ni chuma. Mwingine akaandika Tanasha anamuonaga kama anaga habari vile, simuonagi kama hata wivu anaonaga. Kwa hiyo maana yake yeye Tanasha kuona video hii wala hata imuumizi, na tunaona ameweza kuonekana kabisa kwamba wala hajali chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunaona wakati wameweka hii video wanajaribu kumpea kwamba je, Tanasha atakuwa anaelewa au labda atakuwa anaumia chochote ambacho kuhusiana kinachoendelea kati ya Zuchu na Diamond, lakini wanaona kama wala hana issue yoyote. Mmoja akasema kwamba yule alikuja na misheni yake, yani alikuja na mikakati yake na wala hakufuata mapenzi kama wengine walivyokuwa wanadhani, au sio? Lakini pia mwingine akaandika kwamba mara Shadibu which is which case Shadibu ni 3 years now wako katika urafiki, Diamond unatuchanganya kwamba maana unasema kwamba kuhusiana na issue ya Shadibu. Shadibu ni mwanamke ambaye yupo na urafiki na Diamond miaka 3 sasa hivi, au sio? Sasa mmoja anasema Shadibu ni kipozeo kama kina Pugi tu, au sio? Kwamba akiwa na hamu tu anapiga simu moja tu. Mwingine anasema wapi Hamisa jamani, Zula naye tuache bwana, kwamba yuko wapi Hamisa? Ne, basi Zuchu tuache. Kwa hiyo huu ndio wimbo alioimba Zuchu kumpelekea Diamond. Drop comment yako ni pia usisahau kusubscribe.